Lillahi alhamd. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna alayna bisiyami shahri Ramadan wa atamma alayna bil yumni wal iman wal islam wal ihsan wa jamili as-suhbati wal imtinan. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu maulana hamdan yaliqu bi jalalihi wa 'azimi sultanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam khayru man salla wa sam wa zakka wa adda al-manasik al-'idham. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi hayyan wa mayyita wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waja wa Allah, hakika siku yenu hii ni siku adhimu sana, ni siku tukufu inayotokana na kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kuwepo kwa mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni fadhila na rehema zake Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa rehema na fadhila kama hii imekuwa ni wajibu wetu kufurahi, na ikawa kufurahika kwetu ni kuja kwa siku hii ya Eid iliyokuwa tukufu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Farhatan, furaha ya kwanza inda iftari, wakati inapofikia wakati wa kula chakula chake, kwa maana inapofika wakati wa Eid al-Fitr au wakati wa magharibi. Wa inda jazaa inda rabbi, na wakati anapokuwa anapewa malipo kwa Mola wake. Zikikutana furaha mbili hizi, inakamilika furaha ya Muislamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu jalla jalaluhu ni'matul ikha, ni neema ya udugu. Neema hii Allah subhanahu jalla jalaluhu ameiweka kwa katika Qur'ani na akaitaja innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Kuhifadhi neema hii ni miongoni mwa wajibu wa Waislamu. Na tunamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma badaa bihi ba'da dukhulihi almadinati almunawwara huwa ribat au tawthiq baina an-nasi hadha almasdar alazim, ay masdar al-ikha, ni kuweka baina ya watu udugu, kwamba watu wawe ni ndugu wa pamoja. Na Allah subhanahu jalla jalaluhu anatukumbusha katika kitabu chake, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Halafu anatukumbusha kwamba msisahau neema za Allah, idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, mlipokuwa ni maadui, sasa Allah akaleta pamoja nyoyo zenu kwa udugu na ujamaa. Jambo lolote lile ambalo litapelekea kukata udugu na ujamaa linatakiwa lipigwe vita, na jambo lolote lile ambalo litapelekea kuleta ukaribu na watu kuwa wamoja, ikiwa ni ndugu pamoja wa damu au ni ndugu katika jamaa au ni ndugu katika mantika, sehemu wanayokaa, au ni ndugu katika watan, katika nchi wanayokaa, basi jambo hilo linatakiwa likaribishwe na liletwe kwa mapenzi na udugu. Hii ni neema, na Allah subhanahu jalla jalaluhu atatuuliza kuhusu neema tunazozipata. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu Waislamu, hakika sisi tukiwa katika furaha ya Eid tunao ndugu zetu ambao sasa hivi wao wanapigwa mabomu na wanadharauliwa na wanatupwa na wanauliwa katika nchi zao. Tusiwasahau walau kwa dua katika siku hii adhimu ambayo Allah subhanahu jalla jalaluhu anazikubali dua za waja wake wema. Tukiwa katika mfumo huu ndio tunaweza tukahisi ule udugu wa Kiislamu, kwa sababu Allah ametuita sote sisi ni umma mmoja, kwamba umma wenu huu ni umma mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha ya kwamba sisi ni umma mmoja kiasi ni kama mwili mmoja. Mmoja akipatwa na tatizo ni kama tumepatwa sote. Tuombe dua, tuombe nusra, tuombe Allah subhanahu jalla jalalu awaondoshe katika matatizo hayo ya dunia na akhera. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Mwisho, ndugu katika imani, kwa hakika kutoka kwetu siku ya Eid kunatukumbusha kitu adhimu, nacho ni kutoka kwetu katika makaburi yetu kwa ajili ya kufufuliwa.
Tumetoka tukiwa katika haia moja, sote kwa pamoja, wakubwa kwa watoto, na vile vile wanawake kwa wanaume, katika wale wanaokwenda katika sehemu za kusalia Idi katika musalla. Basi tukumbuke ya kwamba namna tulipotoka katika majumba yetu ndivyo tutakapotolewa tukipelekwa katika makaburi yetu, na ndivyo namna tutakapotolewa tutapelekwa katika, tutakapofufuliwa kutoka katika makaburi kupelekwa katika uwanja wa hisabu. Kila mmoja analo jukumu la kuirejea nafsi yake. Kuisha kwa Ramadhani sio mwisho wa ibada, bali kunamtaka mwanadamu awe ni mundhabitan, awe ni mwenye kujidhibiti zaidi, kwa sababu amechukua mafunzo ya mwezi mzima ndani ya mwezi wa Ramadhani, asije akaharibu ibada zake za miaka yote kwa ladha na starehe ya muda mchache. Lau kwamba dunia ingelikuwa ni dhahabu lakini inakwisha, na akhera ingelikuwa ni jiwe lenye kubakia, mwenye akili angechagua jiwe lenye kubakia kuliko dhahabu yenye kuisha. Hadha wasallu wasallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin, faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana wa la minna wa la man ya'izzu alayna shaqiyan wa la mahruma. Allahumma a'idha alayna hadhihi al-ayyam bil yumni wal iman wal ihsan wal islam wash shukri wal imtinan. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha laka mamatuha wa mahyaha. Rabbana ighfir lana wa liabaina, rabbana ighfir lana wa liabaina, rabbana ighfir lana wa liabaina wa liummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina. Allahumma ighfir lana wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna sighara. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa limashaikhina wa muallimina wa asatidhina wa liman lahum alhuquq alayna wa liman awsana kadhalika biddu'a wal muhsinina alayna ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa kullu 'amin wa antum bi alfi khair. Jazakumullahu khairan.